Wengi wanaajiri wafanyakazi bila kujua sheria inasemaje. Wengi wafanyakazi wa majumbani hawana mikataba, ni wengi. Si ajabu na nyie mpo hapa kwenye kundi langu hili mna wafanyakazi hawana mikataba. Cha msingi ni kuelimisha jamii nzima. Kwa mantiki hiyo kwamba wananchi wengi hawajui hiyo sheria, nitoe wito tu kwamba hebu tujaribu kufika huko, tuendelee kutoa elimu, tuendelee kutoa elimu, ingawa watu wanaona kwamba labda inakuwa ni ngumu, lakini tuendelee kutoa elimu zaidi ili tuendelee kuwaelimisha hao waajiri wa wafanyakazi majumbani waweze kuelewa kwamba hata wale ni watu kama tunavyoajiriwa sisi, tumeajiriwa na serikali. Kwa hiyo na wao watakapoajiri wale watoto, hata wakiingia kwenye makubaliano, waelewe kwamba wamewaajiri, watekeleze hayo makubaliano wanaoingia nayo.
Na hii si kwamba kumtoa mtoto kwenye kazi, lakini tunajaribu kutengeneza mazingira ili huyu mtoto asiwe na ile hali ya utegemezi zaidi, naye kwa baadaye ajikwamue kulingana na kwamba amekuwa akifanya kazi. Je, ataishia katika kufanya kazi? Kwa hiyo sisi angalau tunamuendeleza ili baadaye na yeye awe wa tofauti, asiishie tu katika haya mazingira ya utegemezi zaidi. Tuone jamii ambayo inapingana na hasa kwenye vitendo vya unyonyaji, unyanyasaji kwa hawa watoto wafanyakazi wa nyumbani.
Kwa hiyo baada ya sisi kufika moja kwa moja kwenye maeneo yao au kwenda kutoa elimu kwenye miadhara ambako tunajua ndo jamii kubwa iko huko na hao ndo wanaoishi na wasichana wa kazi, basi mara wanapokuwa wanaona kuna viashiria au kuna wasichana wanaofanyiwa vitendo hivyo, wamekuwa wakitupa taarifa moja kwa moja kwa kufika au hata kwa kupiga simu, na sisi moja kwa moja huwa tunawachukulia hatua.
Kwa mambo ya madai, huwa moja kwa moja tukishapata hizo kesi na tukifanya mahojiano na yule mtoto, tukigundua kwamba alikuwa na haki zake za msingi, huwa tunamsaidia kuzipata zile haki tukishirikiana na asasi za kiraia kama Tanzania Child Domestic Workers Coalition kwenda kufungua kesi za madai kule. Kwa mfano kama ni swala la kazi, mgogoro kwenye mambo ya mkataba wa kazi, huwa tunaenda kwenye tume ya